Mohamed Salah na hadithi za piramidi jijini Liverpool. Duniani kuna vitu vingi vya kustaajabisha, kuanzia milima, mabonde, uoto wa asili na hata mito na bahari kubwa zinazozunguka kote ulimwenguni. Haya yote kwa mujibu wa imani za dini kutoka vizazi hadi vizazi zinazozungumzwa na kuandikwa katika vitabu vitakatifu kuanzia Qur'ani hadi Biblia, hasa kitabu cha Mwanzo kilichoeleza kuhusu uumbwaji wa dunia. Kwenye dunia hii ya leo, yaani nazungumzia dunia ya mwaka 2024, watafiti wa mambo kutoka Ulaya, Amerika na hata Afrika wameketi chini na kuja na orodha ya maajabu saba ya dunia. Kwa leo sitayataja hayo, bali nitajikita hadi kwenye nchi ya Misri, nyumbani kwa Farao. Hapa ni katika kutazama majengo ya pyramid kama miongoni mwa maajabu hayo saba ya dunia. Bila shaka nchini Misri majengo yale ya pyramid yamekuwa kichocheo kikubwa kwenye sekta ya utalii kiasi cha kuingiza mapato mengi kwa mwaka nchini humo, kwani watu wengi kutokea pande tofauti tofauti za dunia huzulu eneo lile, lengo hasa likiwa ni kujifunza na kujionea utofauti huu unaopatikana nchini Misri pekee. Kwa fikra zangu za mbali, nimefikiri baada ya miaka 20 au hata pengine miaka 30 kupita, yawezekana upekee wa piramidi hizi kama kivutio kikubwa cha utalii nchini Misri utatoweka, au pengine kivutio kikubwa cha utalii kitakuwa ni mwanaume mmoja kutokea jiji la Cairo. Naam, ni Mohamed Salah anayefanya kazi ya ubalozi kwa hiari kuitangaza Misri kwenye maeneo mbalimbali duniani. Salah kwa sasa hatajwi kama mchezaji bora tu, bali kwa mujibu wa ripoti mbalimbali anawekwa kwenye kapu la wachezaji bora zaidi duniani kwa sasa kutokana na kile anachokifanya ndani ya ardhi ya Waingereza wajivuni, tena katika kitongoji kigumu zaidi cha Merseyside pale Liverpool, kiasi cha kufikia hatua ya kutungiwa nyimbo maalum kwake iliyotungwa na kutiwa nakshi na mashairi maridhawa mithili ya mashairi ya Marijani Rajabu wa miaka ya 80 hivi, mtunzi na mwimbaji mahiri wa Tanzania. Safari ya Salah kwenye mafanikio imejaa mafunzo mengi na jasho jingi ndani yake, ikiwa ni pamoja na kukatishwa tamaa hata na watu wa karibu, kwani kimsingi familia yake haikuwa tayari kumuona akiingia kwenye medani ya soka. Badala yake walitamani kumuona walau akijikita kwenye mambo ya shule, hasa katika fani ya utabibu, huku akisisitizwa zaidi juu ya elimu ya dini ya Kiislamu. Kwa Salah hali ilikuwa tofauti, kwani pamoja na kuitwa jina la kwanza la Mtume, yaani Muhammadi, lakini bado moyo wake ulikuwa mgumu kukubali kushinda masjidi. Badala yake alitumia muda wake kutoa mawaidha yatokanayo na ufundi wa miguu yake kiwanjani. Basel, Uswizi, ikiwa ni sehemu yake ya kwanza katika maisha yake ya kisoka, hakuonekana kama angefika mbali, lakini ndani yake aliweka utayari, na miaka michache tu ilitosha kwa Chelsea kuweka fedha iliyokadiriwa kufikia pound milioni 10 kumuhamisha makazi yake mpaka jiji la London, huku akiamini Arjen Robben mpya angetengenezwa darajani Stamford Bridge. Ule usemi wa kama ipo ipo tu pia ulithibitika kwa Mohamed. Alitolewa kwa mkopo Fiorentina nchini Italia na baadaye kuuzwa moja kwa moja jiji la Roma, maskani ya Roma ya Italia. Na hapa ndipo hasa mahubiri yake kisoka yalianza kumea vema. Alipageuza jijini Roma ambalo ni jiji la Waroma wengi hadi kuanza kufuata idhini yake kiwanjani, huku imani yake moyoni ikimwaminisha angefika mbali. Ni katika kipindi hicho jicho la Mjerumani mmoja, profesa wa saikolojia Jurgen Klopp wa pale Anfield, aliamua kutoa fedha nyingi ili kumuunganisha Salah katika meli ya mafanikio ndani ya Liverpool, na ndipo hapo dunia sasa ilianza kumtilia mkazo, akianza kwa kufunga magoli muhimu katika safari ya kuirejesha Liverpool kwenye eneo ambalo wao mara zote huamini wanastahili kuwepo hapo. Haikutizamwa kama angeweza kuvunja rekodi lukuki za ufungaji Anfield, hata rekodi zilizowekwa na mtoto wao Steve Gerrard. Bado Mohamed alivunja moja baada ya nyingine. Kwa mujibu wake mwenyewe, Salah anakiri wazi ilikuwa kama bahati kukutana na Jurgen Klopp, kwani si tu kubadili fikra zake kisoka, bali amebadili hadi mtazamo wa wengi, hasa raia wa Misri wanaosakata kabumbu maeneo mbalimbali ulimwenguni, ya kwamba inawezekana kung'ara popote tu, muhimu bidii, kipaji na kujituma. Kwa sasa, kwa kile alichokifanya na anachoendelea kukifanya Mohamed Salah Kiwanjani pindi ambapo atatundika daluga ama labda kwa neema ya Mungu atakapochukuliwa, basi yamkini atahifadhiwa na kuongezwa kwenye maeneo ya historia nchini Misri kando ya pyramid na mabaki ya wafarao wote, ili historia yake isomeke vizazi hadi vizazi. Makala hii imeandikwa na Ashent Wilson na kusimuliwa kwako Waridi Almas. Mohamed Salah na hadithi za piramidi jijini Liverpool. Duniani kuna vitu vingi vya kustaajabisha, kuanzia milima, mabonde, uoto wa asili na hata mito na bahari kubwa zinazozunguka kote ulimwenguni. Haya yote kwa mujibu wa imani za dini kutoka vizazi hadi vizazi zinazozungumzwa na kuandikwa katika vitabu vitakatifu kuanzia Qur'ani hadi Biblia, hasa kitabu cha Mwanzo kilichoeleza kuhusu uumbwaji wa dunia. Kwenye dunia hii ya leo, yaani nazungumzia dunia ya mwaka 2024, watafiti wa mambo kutoka Ulaya, Amerika na hata Afrika wameketi chini na kuja na orodha ya maajabu saba ya dunia. Kwa leo sitayataja hayo, bali nitajikita hadi kwenye nchi ya Misri, nyumbani kwa Farao. Hapa ni katika kutazama majengo ya pyramid kama miongoni mwa maajabu hayo saba ya dunia. Bila shaka nchini Misri majengo yale ya pyramid yamekuwa kichocheo kikubwa kwenye sekta ya utalii kiasi cha kuingiza mapato mengi kwa mwaka nchini humo, kwani watu wengi kutokea pande tofauti tofauti za dunia huzulu eneo lile, lengo hasa likiwa ni kujifunza na kujionea utofauti huu unaopatikana nchini Misri pekee. Kwa fikra zangu za mbali, nimefikiri baada ya miaka 20 au hata pengine miaka 30 kupita, yawezekana upekee wa piramidi hizi kama kivutio kikubwa cha utalii nchini Misri utatoweka, au pengine kivutio kikubwa cha utalii kitakuwa ni mwanaume mmoja kutokea jiji la Cairo. Naam, ni Mohamed Salah anayefanya kazi ya ubalozi kwa hiari kuitangaza Misri kwenye maeneo mbalimbali duniani. Salah kwa sasa hatajwi kama mchezaji bora tu, bali kwa mujibu wa ripoti mbalimbali anawekwa kwenye kapu la wachezaji bora zaidi duniani kwa sasa kutokana na kile anachokifanya ndani ya ardhi ya Waingereza wajivuni, tena katika kitongoji kigumu zaidi cha Merseyside pale Liverpool, kiasi cha kufikia hatua ya kutungiwa nyimbo maalum kwake iliyotungwa na kutiwa nakshi na mashairi maridhawa mithili ya mashairi ya Marijani Rajabu wa miaka ya 80 hivi, mtunzi na mwimbaji mahiri wa Tanzania. Safari ya Salah kwenye mafanikio imejaa mafunzo mengi na jasho jingi ndani yake, ikiwa ni pamoja na kukatishwa tamaa hata na watu wa karibu, kwani kimsingi familia yake haikuwa tayari kumwona akiingia kwenye medani ya soka. Badala yake walitamani kumwona walau akijikita kwenye mambo ya shule, hasa katika fani ya utabibu, huku akisisitizwa zaidi juu ya elimu ya dini ya Kiislamu. Kwa Salah hali ilikuwa tofauti, kwani pamoja na kuitwa jina la kwanza la Mtume, yaani Muhammadi, lakini bado moyo wake ulikuwa mgumu kukubali kushinda masjidi. Badala yake alitumia muda wake kutoa mawaidha yatokanayo na ufundi wa miguu yake kiwanjani. Basel, Uswizi ikiwa ni sehemu yake ya kwanza katika maisha yake ya kisoka, hakuonekana kama angefika mbali, lakini ndani yake aliweka utayari, na miaka michache tu ilitosha kwa Chelsea kuweka fedha iliyokadiriwa kufikia pound milioni 10 kumuhamisha makazi yake mpaka jiji la London, huku akiamini Arjen Robben mpya angetengenezwa darajani Stamford Bridge. Ule usemi wa kama ipo ipo tu pia ulithibitika kwa Mohamed. Alitolewa kwa mkopo Fiorentina nchini Italia na baadaye kuuzwa moja kwa moja jiji la Roma, maskani ya Roma ya Italia. Na hapa ndipo hasa mahubiri yake kisoka yalianza kumea vema. Alipageuza jijini Roma ambalo ni jiji la Waroma wengi hadi kuanza kufuata idhini yake kiwanjani, huku imani yake moyoni ikimwaminisha angefika mbali. Ni katika kipindi hicho jicho la Mjerumani mmoja Moja, profesa wa saikolojia Jurgen Klopp wa pale Anfield aliamua kutoa fedha nyingi ili kumuunganisha Salah katika meli ya mafanikio ndani ya Liverpool, na ndipo hapo dunia sasa ilianza kumtilia mkazo, akianza kwa kufunga magoli muhimu katika safari ya kuirejesha Liverpool kwenye eneo ambalo wao mara zote huamini wanastahili kuwepo hapo. Haikutizamwa kama angeweza kuvunja rekodi lukuki za ufungaji Anfield, hata rekodi zilizowekwa na mtoto wao Steve Gerrard, bado Mohamed alivunja moja baada ya nyingine. Kwa mujibu wake mwenyewe, Salah anakiri wazi ilikuwa kama bahati kukutana na Jurgen Klopp, kwani si tu kubadili fikra zake kisoka, bali amebadili hadi mtazamo wa wengi, hasa raia wa Misri wanaosakata kabumbu maeneo mbalimbali ulimwenguni, ya kwamba inawezekana kung'ara popote tu, muhimu bidii, kipaji na kujituma. Kwa sasa, kwa kile alichokifanya na anachoendelea kukifanya Mohamed Salah kiwanjani, pindi ambapo atatundika daluga ama labda kwa neema ya Mungu atakapochukuliwa, basi yamkini atahifadhiwa na kuongezwa kwenye maeneo ya historia nchini Misri, kando ya pyramid na mabaki ya wafarao wote, ili historia yake isomeke vizazi hadi vizazi. Makala hii imeandikwa na Ashent Wilson na kusimuliwa kwako Waridi Almas.